Tuna fedha ambazo tumewekeza zaidi ya bilioni 32 kwa ajili ya kuboresha hali ya upatikanaji wa maji katika jiji la Mwanza.
Sawa.
Utakumbuka tumewekeza fedha hizi kwa ajili ya kujenga matenki makubwa 7. Yote tumetengeneza haya kuboresha hali ya upatikanaji wa maji katika jiji la Mwanza. Sifurahishi baadhi ya maeneo, mfano Kiseke, maeneo ya Green View, maeneo ya Mlima Rada. Haiwezekani watu maji wapate saa 7 usiku. Ni ugawaji wa maji lazima uwe fair. Kwa hiyo hili eneo ambalo lazima mwende mkatafakari. Kuna eneo ya Busweru, kuna maeneo ya Kisesa yanahitajika maji. Eneo la pili ni eneo la sasa hivi mnatambua kabisa zaidi ya bilioni 82 zipo na mmeshapata. Kuna bilioni 16 kwa ajili ya mkandarasi huyu ambaye anatoa hili bomba kuu zaidi ya kilomita 16.5 kwa ajili ya hayo maeneo aweze kupata huduma ya maji ya Busweru na Kisesa.
Sawa.
Lakini pamoja na ujenzi wa bomba hili kuu, vipi kuhusu chanzo cha maji? Bado cha Butimba pesa zipo zaidi ya bilioni 65. Mimi ninachokisema, michakato ifike mwisho, mazungumzo yafike mwisho.
Sawa.
Mwisho wa siku watu wanataka tuongeze chanzo kingine, kwa sababu chanzo cha Capricorn kimezidiwa. Mahitaji ya jiji la Mwanza sasa hivi lita milioni 148, na tunajua kabisa chanzo hichi cha Butimba tukishakijenga kitaongeza uwezeshaji wa lita zaidi ya milioni 50. Kwa hiyo hili litakuwa ni jambo kubwa na azma ya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli itakuwa imetimilika. Kwa hiyo kikubwa swala la michakato juu ya ujenzi wa chanzo cha Butimba ifike mwisho, chanzo kile kianze na mkandarasi muweze kumpa nguvu ili kuhakikisha kwamba maeneo hayo nayo wanapata huduma ya maji. Lakini lazima uwe mkali kwa wasaidizi wako, lazima uwe mkali kwa management yako, mkae pamoja, mtafakari, MWAUWASA mkatatue kero za wananchi.